Halmashauri ya Manispaa ya Ilala yenyewe imefanikiwa kukusanya bilioni 21.8 katika kipindi cha mwaka wa fedha wa 2014-2015, licha ya kwamba hapo awali matarajio yaliyojiwekea hadi mwishoni mwa mwaka ni kukusanya jumla bilioni 30. Makusanyo haya mapato yaliyofanywa na halmashauri ya manispaa ya Ilala ni sawa kabisa na asilimia 73 ya makadirio yaliyokuwa wamejiwekea, na sasa wameanza mkakati wa kukusanya bilioni 58 katika mwaka wa fedha wa 2015 2016. Mwanahabari wetu anakuja na maelezo zaidi.
Halmashauri ya Manispaa ya Ilala imefanikiwa kufika nusu ya matarajio ya makusanyo ya mapato waliokuwa wamejiwekea, huku fedha hizo zikitokana na vyanzo vinne ambavyo ni kodi ya majengo, leseni za biashara, ushuru wa pango na kodi za huduma za jamii. Tabu Shaibu ni afisa uhusiano wa Halmashauri ya Manispaa ya Ilala amesema ni wajibu wa kila mkazi kufanya tathmini ya jengo ili kufahamu anapaswa kulipia shilingi ngapi kwa mwaka.
Ili uweze kutambua kiasi ambacho unatakiwa kulipia jengo lako, huwa kuna uthamini unafanyika, na hiyo taarifa inapatikana pale kwetu ofisini. Kwa hiyo wewe mkazi au mfanyabiashara mwenye jengo nalo limiliki, unapotaka kulipa hiyo kodi ni lazima ujue kodi ya jengo lako linapaswa kulipa kiasi gani kutokana na thamani yake, na uthamini huwa unafanyika na mara ya mwisho ulifanyika mwaka 2012. Kwa hiyo jedwali ilipo linaloonyesha kabisa kwamba unapaswa kulipa kiasi gani cha kodi ya jengo. Kwa hiyo ni lazima ujiridhishe, na hii kodi iko kisheria.
Afisa uhusiano huyo amewataka wafanyabiashara kufuata taratibu sahihi, kitu kinachowasaidia kuepukana na matapeli na wale wanaojifanya mawakala, kwani halmashauri hiyo haina wakala wa kukusanya kodi.
Baadhi ya wafanyabiashara kwa sababu zao wanazozijua wenyewe, pamoja na kwamba utaratibu upo, wamekuwa hawaji wenyewe kuja kufuata hizo taratibu au kuchukua fomu kwa ajili ya leseni za biashara. Wanawatuma watu wenyewe wanaoita mawakala, lakini kiutaratibu Manispaa ya Ilala haina wakala wa leseni za biashara. Kwa hiyo wale wanaopatia ni vishoka.
Stella Othman ni meneja wa kodi ya majengo, anatumia nafasi hii kueleza kuwa wamekuja na mbinu madhubuti na za kisasa ili kuhakikisha wanakusanya vizuri kodi za majengo.
Tumebezi sana sasa hivi kutumia teknolojia. Kwa hiyo sasa hivi tunatumia mifumo. Hizi takwimu ambazo unaziona tunazikusanya zinaingia kwenye mifumo. Kwa hiyo zinapoingia kwenye mifumo, hata hati za madai zinatoka kwenye mifumo. Kwa hiyo zinapotoka kwenye mifumo unakuja kulipa kwenye mfumo. Sisi tuna mfumo wetu ambao tunakusanyia pesa, na pia tunatumia benki, na pia kwa sasa tunatumia EFD machine. Kidogo tumekuwa kwenye teknolojia. Kwa hiyo kwa mfano kama kodi zile za pembezoni wanatumia EFD machine. Kwa hiyo ile EFD machine moja kwa moja inasoma kwenye seva za halmashauri.
Zoezi la kufanya tathmini ya ukusanyaji kodi katika halmashauri ya manispaa ya Ilala lilianza Aprili 8 mwaka huu na litadumu kwa muda wa miezi mitatu, ambapo linatarajiwa kukamilika Julai 8 mwaka huu. Sheila Mkumba, Azam TV, Dar es Salaam.